Kazi yake ni moja. Baada ya mteja wetu kufanya umeme, hatuwezi TANESCO kuja kumwekea mteja huyo umeme mpaka mkandarasi athibitishe kwamba wiring iliyofanyika kwa mteja wetu iko sahihi, iko salama kwa ajili ya matumizi ya umeme, iko salama kwa ajili ya kupokea nini? Umeme. Kwa hiyo mkandarasi anakuwa anathibitisha taarifa za wiring ya mteja wetu. Hiyo ni hatua namba ngapi? Hatua namba 2, si ndio? Tumeelewana mpaka hapo? Hapa kwa mkandarasi naomba niweke sawa jambo moja. Maelewano ya kazi ya mkandarasi na mteja anayehitaji umeme, maelewano ya malipo ni maelewano yao wao wenyewe, sio TANESCO wala EWURA aliyesema mkandarasi akifanya kazi alipwe kiasi fulani. Kwa hiyo ukifanyiwa kazi na mkandarasi, mtakacholipana manake ni maelewano yenu nyie wenyewe, lakini kikubwa mnakuwa mmekamilisha hatua namba ngapi? Namba 2. Mteja fulani wa Mtangimbole Kibaoni amefanya wiring na wiring yake iko salama kwa ajili ya kupokea umeme. TANESCO tunamleta mtu wetu anaitwa surveyor. Kazi yake ni moja. Mkandarasi si ameangalia mazingira ya ndani akasema wiring iko vizuri. Sisi tunamleta mtu anaitwa surveyor. Kazi yake yeye ni kupima kutoka nyumba ya mteja anayohitaji umeme mpaka nguzo ilipo kuna umbali gani, lakini pia anapima mteja huyu anahitaji mita ya aina gani. Kuna mita za aina nyingi jamani, si ndio? Kuna mita ya mashine three phase tunaita, kuna mita ya single phase kwa matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo surveyor akija anakuja kupima mteja huyu anahitaji nini na nini, si ndio? Hatua ya ngapi hiyo? Ya tatu, ambayo hatua tatu matokeo yake tunakuja kuipata kwenye kupata control number. Surveyor ameshakuja amepima, bwana yule mteja kutoka alipo mpaka anakohitaji umeme, nguzo ilipoishia kuna mita labda 20, si ndio? Anakuja anatengeneza kitu kinaitwa control number, anakitoa. Control number hiyo ni kwa mara ya kwanza mteja wetu toka aanze maombi ya umeme anapata kulipia. Control number jamani, namba ya malipo ya serikali, si ndio? Inaanzia 9 9 10 na kuendelea. Hiyo control number itakuja pale, bwana fulani, namba yako ya malipo ni hii hii na hii. Tuko kwenye mradi wa REA. Malipo yake ni shilingi 27,000. Shilingi ngapi? 27. Kwenye maombi ya umeme pale awali, namba ya simu utakayoiweka kwenye maombi yako ya umeme ya awali utakayothibitisha kwamba hii nitaitumia kwenye mawasiliano na TANESCO, ndio hiyo hiyo utakayopokea message ya control number ya kulipia elfu ishirini na ngapi? 27,000, ambayo inakuwa ni hatua ya ngapi? Ya 4. Hatua ya tano ni kuja kufungiwa nini? Umeme. Baada ya kulipia, wewe ushapata control number yako, unalipia. Namna ya kulipia control number ziko aina mbili. Moja ni kupitia simu yako. Yaani wewe ukikaa tu kwenye simu yako hapo, menu yoyote ya pesa, ukiingia kwenye menu yoyote ya pesa, utaenda sehemu ambako ameandika malipo ya serikali. Utaingiza malipo ya serikali, watakwambia ingiza kumbukumbu namba. Utaingiza hiyo control number yako. Baada ya hapo utapewa uthibitisho kwamba fulani bin fulani unalipia control number hii. Hakikisha kwa kuwa ni mhusika wa hiyo control number, manake itakuja jina lako. Kama Juma Jafari unalipia malipo haya haya na haya. Ukithibitisha, TANESCO tutapata ujumbe kwamba jamani, kuna mwananchi anaitwa Juma Jafari kutokea Mtangimbole Kibaoni amelipia nini? Umeme. Baada ya hapo tunakuja kufungia umeme. Tunakupataje? Tunachukua namba ya simu ulioweka kwenye mfumo wako mara ya kwanza, tunachukua tunakupigia simu. Bwana Jafari kutokea Mtangimbole, tumekuja kukufungia nini? Umeme wako. Sawa? Mradi unavyoanza, mradi unavyoendelea mpaka unakamilika. Kwa hiyo hatua ya kufungia umeme ni bure kabisa. Kati ya malengo ya kuja Mtangimbole ni kuja kuelekezana kwamba TANESCO huwa hatupokei pesa mkononi. Isije kesho na kesho kutwa ukaambiwa tuna pesa ya mafuta, tuna pesa sijui ya usafiri, tuna pesa sijui ya chakula. Hapana. Cha Mtangimbole ni ulinzi wa miundombinu yetu. Tuna transformer pale, si ndio? Lakini pia tuna nguzo, tuna waya. Hii yote ni miundombinu ambayo serikali imeleta kwa gharama kubwa kabisa. Sisi ndio wadau ambao tumeweza kufanikisha miradi hii. Serikali baada ya kukusanya kodi za wananchi, kukusanya pesa kupitia njia mbalimbali, serikali imeamua kuleta miradi hii, si ndio? Ni jukumu letu sisi wananchi wa Mtangimbole, wananchi wa Kibaoni kuitunza hii miradi, isije kesho na kesho kutwa ikaonekana kuna nguzo zimeanguka, kuna nguzo zimechomwa moto, transformer sijui imeleta shida gani, inakuwa sio vizuri jamani, si ndio?
Na bahati nzuri, baada ya kuanza kunufaika na huu umeme na ikatokea labda kuna shida pale kwenye transformer, tukishazoea hali ya mwanga kwenye kijiji hichi, siku ikatokea tumelala na giza, kisa transformer limeleta shida, kisa transformer kuna mtu amechezea, jamani, inakuwa ni uzembe wetu, si ndio? Hizi transformer, nguzo na miundombinu yote ya umeme, kwa kuwa ipo Mtangimbole, ni ya kwetu sisi wananchi, si ndio jamani? Kwa hiyo tujitahidi, tuhimizane kwa umoja wetu, ushirikiano wetu. Hizi ni mali zetu. Ili transformer lishatua hapa ni letu. Kwa hiyo tuhakikishe kabisa usalama wa transformer yetu na miundombinu yetu ni jukumu letu sisi. Ukiona mtu yoyote anasogelea ile transformer bila taarifa, bila kuja ofisi ya serikali kwamba anafanya nini, tunatoa ripoti, tunamshughulikia. Jambo zuri kabisa ambalo TANESCO tunalo na tumeweka utaratibu ni mafundi wetu wanapofika kufanya kazi kwenye eneo fulani, hatua ya kwanza ni kufika kwenye serikali ya kijiji. Yaani fundi yoyote wa TANESCO akija kufanya kazi anabidi afike aripoti kwenye ofisi ya serikali ya nini, ya kijiji, aeleze kwamba jamani, nimekuja Mtangimbole kufanya kazi moja mbili tatu, lakini kazi hiyo nimeagizwa kutokana na maelezo haya haya na haya. Nategemea kama kuna huduma inaendelea kutolewa Mtangimbole, hatutegemei kumuona fundi na